Okay, so mambo vipi? Karibu tena. Hii ni RodLine na leo video yetu ni jinsi ya kuintegrate payment integration kwenye website yako. Tutatumia website tutaitengeneza from scratch, lakini pia nitakuonyesha jinsi gani ya kuintegrate payment. Na API ambayo tutatumia ni Pesapal APIs. Pesapal ni one of the biggest company ambayo inatoa payment APIs kwa Tanzania, lakini kwa sasa tumetengeneza video ya Pesapal, lakini tutaelezea na other companies like Flutterwave, like Selcom, like Zenopay, ClickPesa. I will show you one by one. Lengo ni for education purpose. This video is not affiliated with any company. Kwa hiyo tunaangalia jinsi gani jinsi tunajifunza in short. Najua kuna watu wengi wanaanza hii career ya programming, lakini bado kuna baadhi ya vitu vinawapa changamoto, lakini kulingana na teknolojia ya AI ambapo imefikia, na mimi nimetumia zaidi ya miezi 9 kufanya research ya hasa kwenye upande wa programming, marketing pamoja na programming, marketing pamoja na data analytics kwenye AI kuhakikisha kwamba kuona kwamba ni vitu gani tunaweza tukafanyia kazi. Kwa hiyo kwa sasa nitakuwa natoa video zangu ambazo na kuonyesha ni namna gani unaweza kutumia AI kutengeneza project ambazo ni very very smart, lakini pia ni very essential kwa maisha yetu ya kila siku. So tutatumia Pesapal kwa leo, lakini pia tutatumia ChatGPT, lakini pia tutatumia Canva kwa ajili ya kutengeneza UI, lakini pia tutatumia TRAE kwa ajili ya code IDE ambayo itatusaidia kukode, okay? Yep. So kuna code editor nyingine kama Cursor, mwingine atakuwa anatumia Cursor, mwingine anatumia Windsurf, mwingine anaweza kawa anatumia Codex ya ChatGPT, mwingine anaweza kawa anatumia Gemini 2.5. Yoyote ambayo utatumia you can get the same results, but for me nitatumia TRAE kwa sababu ina multi models ambazo tunaweza tukazitumia tukatengeneza kitu ambacho tunakidhamiria. Kwa hiyo baada ya hapo, kumbuka hii video inakuwa sponsored na RodLine Hosting. Tembelea RodLine Hosting leo hii kama unahitaji kuhost project yako. RodLine Hosting ina support architecture tofauti tofauti kama unavyoweza kuona. Okay, so tuna support Node, tuna support Laravel, tuna support PHP, tuna support WordPress, tuna support, kuna system ya AI ya kutengeneza website kwenye RodLine, lakini pia tuna support projects zote za HTML, CSS na JavaScript. Watu wa Python tuna support Python, lakini pia tuna support React na other accessories. Kwa hiyo kama unahitaji kutumia kuhost website yako, nadhani ukitumia RodLine Hosting itakuwa the best. Na kwa wateja wetu wote ambao wanatumia RodLine Hosting, kama umeangalia tutorial yote, umetengeneza project yote na AI, kuja kuideploy kupitia RodLine Hosting, tutakuwa tunatoa maelekezo for free kwa wateja wote ambao wamehost website zao kwetu. Kwa hiyo kama unahitaji kuhost project yako, kwa mfano hapa tutatengeneza system ikikamilika, unataka kuiweka hewani, unatumia RodLine. Unakuja unaangalia domain hapa, domain ni affordable, lakini pia unacheki hosting plan ambazo inakuwa ni kwa mwaka. Yep. So let's get started. So kitu cha kwanza cha kufanya ni tuta generate idea, okay? Cha kwanza ukiwa unatumia AI, hakikisha unaanza na kugenerate general concept, tunaita idea. So kwenye kugenerate idea tunatumia ChatGPT, okay? So ChatGPT nitakuja nitaiuliza baadhi ya maswali, nitaiuliza technical questions ili iweze kunipa majibu ambayo nataka mimi, okay? So let me show you. Hello, nitaanza kuchat hivi, hello, hello. Okay, so nitaiuliza hello, itaniambia how are you? Nitaiuliza do you know Pesapal? Okay, utaona itaanza itaniambia do you know Pesapal? Yep. So nakuwa naiuliza maswali kama haya ya kawaida ili ianze ijifunze. Unajua watu wengi wanaweza kusema kwa nini usianze kuweka prompt? No, nataka ijifunze kwanza, ijue nataka nini. Kwa hiyo baada ya hapo itatengeneza kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, okay? So endelea kucheki. So itaniambia Pesapal is the payment gateway widely used in East Africa. Okay? So hapa nakuwa nishajua kwamba inaifahamu Pesapal. So nasema you can integrate Pesapal with the Laravel, PHP, WordPress, WooCommerce and mobile apps. Sawa. So taambia I need to integrate Pesapal to my project, my donation project. Tutatengeneza system ya donation, okay? My donation system. How about this?
Nitaiuliza nataka kutumia kuintegrate kwenye booking system. So itaniambia hivyo. Sasa ukiwa unafanya integration, unaweza ukatumia, kuna wengine wanatumia JavaScript, wengine wanatumia PHP, lakini nadhani PHP ndio huwa ni rahisi zaidi kwa sababu PHP ni programming language ambayo almost ina support kila integration ya payment yoyote. Kwa hiyo nikitakaga kuintegrate payment huwa na prefer kutumia PHP. So na unaweza kuwa unatumia PHP, umeona? So itaanza kutengeneza quick flow. Umeona, itatengeneza quick flow ya API za Pesapal inavyofanya kazi. Ukiangalia kwa vizuri hapa, kwa mfano ukiangalia hapa vizuri, utaona kwa mfano hapa imeenda kwenye link ya Pesapal, imeingia kwenye developer.pesapal.com hapa, ambapo imeanza kuextract data direct kutoka kwenye documentation ya Pesapal. So umeona imepull everything needed kwa ajili ya kuintegrate Pesapal, which is hivi hizi data unazoziona hapa zimekuwa retrieved kutoka kwenye documentation ya Pesapal. Lakini ili uwe sure, ili bado usiwe na kazi kubwa, unaweza ukaja hapa kwenye Google ukasearch documentation Pesapal, okay, Pesapal documentation, okay, Pesapal documentation, kwa sababu kila system ya payment inakuwa na documentation yake. So kwa mfano hii itatuletea documentation page ya Pesapal. So tutaangalia kwenye integrations, tutaklik option ya integrations, ambapo hapa inanionyesha kila kitu pamoja na endpoints pamoja na iframes. You don't need to know everything ninavyosema hivyo vyote. Wewe cha kufanya, navigate kwenye system hii, copy link ya documentation. So njoo kwenye ChatGPT, okay? So nimezoom ili uweze kusoma vizuri. Okay? So imetengeneza hadi some tokens, baadhi ya vitu hapa. So sawa, iko vizuri. So nitaiambia, nitapaste hii link. So nitasema this, okay, this is a documentation page, okay, documentation page. So use this to make sure you have correct information. Okay, so nitaiambia kwamba iangalie documentation, ihakikishe inapata taarifa ambazo ni sahihi. Umeona? Yep. So kwa hapa ChatGPT tunaweza tuka stop kwanza, tuje sasa kwenye system ya pili ambayo hii ni Canva. Okay? So Canva Premium wana system yao ya Canva AI. Hii hapa Canva AI, ambao Canva AI ina uwezo wa kukodi frontend. Nikisema frontend, ule muonekano wetu ambao uko very smart kwa kutumia PHP, kwa kutumia HTML, kwa kutumia JavaScript, lakini pia kwa kutumia Tailwind as a CSS framework. Kwa inatoa the best UI. Kwa tunakuja kwenye Canva, hakikisha una Canva Premium. Kama hauna Canva Premium, tembelea, check link in the description, rodline.store. Nadhani tunatoa access ya Canva Premium kwa shilingi 7,500. You see, shilingi 7,500, nadhani haitakushinda. So tembelea rodline.store hapa, get access to Canva Premium, lipia hapa, njoo continue to pay, jisajili hapa, then utalipia na Selcom. Ukishalipia utapata email yenye access ya Canva Premium. So ukiklik hiyo link, automatic utapata access ya Canva Pro ambayo mimi ndo niko nayo hapa. So Canva Pro unaweza ukakodi pia ukaandika prompt yako hapa. So nitaandika prompt ambayo itakuja kutuletea kitu ambacho tunakihitaji. So nitakuja hapa nitasema "Hello, hello, I need to generate a donation." Tunatengeneza donation page ambayo inakuwa integrated na Pesapal. So I need to generate a donation page for my website. So make it professional. Okay, so umeona, very simple prompt. Nitaiambia Canva kwamba ninahitaji prompt, nahitaji kwa ajili ya kugenerate, itaniandikia kodi. So umeona ishaanza kutengeneza code ambazo hizi code ndo tutazitumia. Itatengeneza page ambayo iko very smart. Na uzuri wa kutumia Canva Premium ni kwamba inakupa preview. Kwa hiyo ina maana tukimaliza hapa tutapata preview ya project yetu, yani tutaona kwamba how the project is going to look like.
Okay, yeah. So tukishaona kwamba project yetu ikoje, nadhani itakuwa rahisi. Okay, yep. So you see, umeona? Yes. Kwa itakodi mwanzo mwisho. Hapa juu unaweza kuona ishakodi zaidi ya line 240, 300, inaenda 300. Kwa hiyo imemaliza. So ikimaliza inatupa preview. Amazing guys. Umeona? Hii donation page iko very very smart. Just very simple donation page. I love this, okay? So naweza nikaiambia make donation in shilling, labda make it in Tanzanian shilling. So naweza nikaiambia badala ya dola hapa iweka dola, iweke shilingi. Umeona? So ukiwa unatumia Canva Premium utakuwa na uwezo wa kutengeneza endless front end kama hizi kali sana kwa kutumia AI. Kwa hiyo utembelea RodLine hii hapa rodline.store, subscribe, nunua tu Canva Pro kwa shilingi 7,500. Ukishalipia tu automatic utapata email yenye link ya Canva Premium, okay? Yep. So ukishalipia hii ukapata link ya Canva Premium, nadhani hapo mambo yanakuwa yameenda vizuri. Wewe unachokifanya ni kujoin link na kupata access ya Canva Pro, ambapo utapata hii feature ya kugenerate hizi front end kwa kutumia UI. So ita change badala ya dola, umeona imeshabadilisha shilingi. That's good. So nitarudi nita switch hapa, umeona, nita click hapa switch to code, nitapata hizi code zote ambazo zimegenerate. So nita copy hii code, nitarudisha kwenye ChatGPT. So nitarudisha kwenye ChatGPT. So ChatGPT nitapaste hizi code hapa. So nitasema this is a front end for our booking system, our donation system, sorry, our donation system. Now generate a complete cursor, a complete guide, generate a complete prompt guide to. Mimi nitatumia TRA, sitatumia kama unatumia Cursor utasema Cursor, mimi natumia TRA. So nitasema to guide TRA to code, okay, code the complete project using PHP. Nataka i PHP ndio iweze kuhandle system ya booking yote. So nikishamaliza hivyo, hapa itanielewa. Kwa hiyo nita publish tena. Umeona? So itakachokifanya itaangalia hiyo front end yetu, then itaangalia system ya AI ya inavyofanya kazi, then itatutengenezea kitu tunachokihitaji. So ikiwa inaendelea kucode, tuhamie tena kwenye Pesapal. So Pesapal, I love this, their feature ni kwamba ukicreate account hapo hapo wanakupa access ya kupata account yako, yani zile API. So kwa mfano nikilogin to my user account, okay. So hakikisha umeverify account yako. So nikilogin kwenye my Pesapal account, okay. So this is my Pesapal dashboard. Okay. Yep, so imekubali. So this is my Pesapal. Ukiclick Pesapal, ukiscroll huku chini utaona sehemu ya API key hapa chini. Umeona API credentials. So nitaclick resend ili nitumie API credentials. Okay. So API credentials has been sent. Zitakuwa zimeshatumwa kwenye account yangu. You see my last balance is shilingi 4,100. So nikifungua email yangu, okay. Let me check my email. Nikifungua email yangu inabidi tupate hizo API key. This guys, as I've said, this is for learning purpose, okay? So from my new tab utaona nikiangalia from my new tab hapa, Pesapal tayari washanitumia hizi hapa API credentials. So hii ni for demo, nadhani I will delete, I will change this one after I've made after this video. Kwa hiyo okay, So okay. Yep. So hapa ishatengeneza API key pamoja na secret key. So nitarudi kwenye ChatGPT nione imefikia wapi. Okay. So ChatGPT iko inaendelea. Kwa hiyo hizi tutazitunza, tutazitumia kwenye TRA. So the other thing that tutafanya, kama unatumia PHP, hakikisha umeinstall XAMPP. Hii hapa XAMPP ndio inakusaidia kurun server yako kwenye local server. Kama hauna XAMPP installed, tembelea Google, chagua XAMPP. Okay, naitwa XAMPP, sorry, XAMPP. XAMPP. Okay, so search XAMPP, install XAMPP hii latest version kwenye PC yako. Ukishamaliza kuinstall, install kawaida tu kama unavyo install other software, then run Apache server pamoja na MySQL database kama tutatumia MySQL database. Lakini I don't think kama tutatumia database. In case tutatumia, no problem. Yep. So ni tunaweza tukatumia database kwa ajili ya kutunza taarifa na miamala na transactions zote, not bad thing. Kwa hiyo nikishamaliza mimi nitakuja hapa kwenye PC yangu, utachagua kompyuta yako, utakuja kwenye local host, utakuja kwenye XAMPP, project zetu huwa tunaziweka kwenye XAMPP, utakuja kwenye htdocs, then hapa nitakuja nitatengeneza project nyingine. Kwa hiyo nita click new folder hapa, nitasema folder nyingine hii tunaiita donation, itaita donation. Okay, yep. So after creating this tunaweza tukafunga hii. Yep. So after tumefunga hiyo, nadhani tuko sehemu nzuri. So the next thing tutafanya, tutaangalia ChatGPT imefika wapi. Okay. So ChatGPT bado ina render information. Yep. So ikiwa bado ina render hakuna shida. Tunaweza tukaja tena kwenye PC yako tukafungua code editor. Kwa mimi natumia TRA, so nitafungua TRA. Okay, so mimi nitafungua TRA. So wewe utachagua ambayo umeopt kuitumia, okay? Yep. So in this case mimi natumia TRA, that's why nimeiselect. So nitairun. ChatGPT bado ina take too long, hamna shida, ita fix up. Okay. Yep. So let's keep checking. Let's reopen TRA. Hakikisha kompyuta yako iko na uwezo mzuri. So hii hapa. So nitakliki kwenye file, open folder, new folder, ambao new folder ambao nitai open ni ile ya donation. Hii hapa. So tutafungua new tab ambao ni new window ambao iko empty. Umeona? So hii iko empty ambao hii inategemea kuanza coding. So hakikisha umelipia TRA, afu hakikisha ni premium. Okay. Yep. So umeona hii tuko premium, tuna premium. Tutatumia premium. Kwa hakikisha na wewe uko na premium. Yes. So naona bado ChatGPT ina take too long. I don't know if it's connection or shida iko. But let's give it some time. Let's give it some time. Jam kwenye nani, kwenye unaona consumer yake sio mbaya. Angalia kwenye PC yangu hapa nimeinstall kama kuangalia kama itakuwa ishafungua kwa sababu Okay. Yep. So let's open up to okay. Nataka nione imeishia kwa sababu naona browser muda mrefu. Unaona tulivyo. Nataka simple PHP. Just use pure PHP, okay? PHP, not Laravel. Okay? Not Laravel. Sitaki itumie Laravel, nataka itumie pure PHP. Sasa umeona kwa mfano kwenye browser ChatGPT ina take too much time ku load. Kwa hiyo kama ita fail unaweza kuwa umeinstall application. Application yao inawahi kuliko kwenye browser. Okay?
Yep, so umeona mimi huku ishafunguka haraka. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunataka itengeneze version nyingine, lakini kwa sasa itumie app, yeah. So mimi nataka i generate prompt nyingine ambayo inatumia PHP tu, sitaki kutumia Laravel. So Laravel itaanza kuinstall vitu kibao, okay? Itaanza kuinstall vitu kibao. Yep. So ngoja niambie, nimeambia tunataka just use pure PHP. Ngoja tuone huku kama iko isha run hiyo command, na huku naona sasa hivi imeganda. Ngoja tuendelee huku. Just use only pure PHP. Okay, itumie PHP, hatutaki kutumia Laravel. Okay, tusitumie Laravel kwa sababu Laravel ita take too much time kwenye installment, okay? So sitaki, ni just a simple donation page. Okay? Yep. Yeah. Okay. So still ina load, tunataka itengeneze sasa hiyo pure PHP. Kwa hiyo mazingira yote yako vizuri, kilichobaki tu ni ChatGPT imalizie hapa. Igenerate kwa kutumia just pure PHP. Hatutaki Laravel. Kwa sasa hivi imetoa majibu yako sawa, lakini imetumia Laravel. Laravel ita take too much time kwenye kuinstall dependencies, vitu vingi. So nimeiambia just use pure PHP. Umeona imeshatengeneza pure PHP. Umeona? Yeah. So okay. So ikishamaliza hivi sasa hapa naweza nikaipa sasa. Kwa nitakachokifanya nitakuja nitakopi hivi. Hii hapa. Okay. Ilikuwa ishamaliza kweli? Yeah, ishamaliza. So nitakopi hii prompt hii, nitakuja nitaipaste hapa. Okay, nitaipaste hapa hivi kwenye TRA. Umeona? Nitaipaste hapa hivi. Nitaruhusu alafu nita stop kwa sababu TRA inachokifanya hairuhusu, haiwezi kubeba kodi nyingi kwa wakati mmoja. Okay? Umeona? Yaani haiwezi kukuba, yaani characters za kupaste ni chache. Kwa hiyo pia naweza nikaja nikarudi kwenye Canva nikakopi tena ile front end, sidhani kama itaenea, haitaenea. Haitaenea. Yep, so umeona haiwezi kuenea kwa sababu TRA wana limit characters kwenye paste. Okay? Yep. So anyway, ngoja tuangalie ChatGPT kama imeinclude hizo features ndani. So use okay. So nitasema use the best UI best UI page for this. Sasa nikisema UI ni user interface. Kwa hiyo kuna mtu atasema, "What is UI?" UI ni user interface for this project, okay? Project. So naweza ili kama sitaki kusumbuka, naweza nikaja hapa nikasema nikakopi hizi hapa send ID na secret key. Umeona hizi. Sasa watu wanaweza kauliza for security reasons kwamba kwa nini nazipaste hapa. Sasa ili usitake too much time, unaweza ukaziweka hapa ili inaweza ikawa ina code alafu ina test, ina code alafu ina test. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo ukaweka hapa ikacode ikawa ina test, then ukimaliza ikisha run uta generate new API key na secret key ambazo ndio utakuja kuweka for production bila kutumia hizi ambazo ulikuwa una test hapa, kwa sababu pale umeona option ya kuresend. So the more una resend, hizi zina expire. So nita request. Sasa nikisha request, TRA ambacho itakifanya, let's zoom kidogo, nadhani uone vizuri. Yep. So TRA ambacho itakifanya, itakuja kwenye hii file, itaanza kutengeneza directory. Umeona hapa So imeanza kuangalia. Kwa mfano hapa ime generate directory, lakini directory kuna errors, kuna changamoto imekuja hapa, character set itajua afu ita correct yenyewe. Hapo umeona ishatengeneza folder imeitwa app. Umeona? So hapa inafungua terminal, inakuwa ina run terminal, afu huku inakuonyesha hapa, inakuonyesha task ambazo zimekuwa complete. So umeona imetengeneza cache, sawa, inaendelea kutengeneza. So inaendelea kurun command hapa. Umeona? Ina run command, ina execute command kwenye terminal automatic tu kwenye terminal. Kwa unachokifanya, hakikisha TRA ipo active, lakini pia hakikisha XAMPP ipo active, kwa sababu hii ndio inasaidia kurun PHP. Bila hii PHP hairun kwenye PC zetu. Then umeona imetengeneza folder ya public, yani inatengeneza hapo kwamba new item, item type, directory path ni public false. Inakuwa ishatengeneza hapa. Then itaendelea kutengeneza. Sasa mtu anaweza kauliza kwamba hizi structure inazitoa wapi? Yani kuanza kuandika hivi. Haya ni maelekezo ambayo AI inachukua kutoka kwa ChatGPT. Kama unakumbuka ChatGPT ishatupa maelekezo ya kila kitu. Kwa hiyo nikuonyesha hapa. Kwa hiyo nikuonyeshe flow. Umeona? Hii ndio flow kutoka kwa ChatGPT kama unakumbuka. Kutoka kuna public, kuna index.php, kuna checkout, kuna callback, kuna IPN, kuna thank you, kuna access. Kwenye app kutakuwa kuna configure, kuna hii hapa, kuna hii hapa, kuna hii hapa, kuna hapa. Okay? Alafu kwenye hii hapa kwenye schema kuna SQL. Sasa hii imeenda imetengeneza hadi advancement ya database. Kwa hiyo tutakuwa tuna database pia kwa ajili ya kustore information za miamala. Yaani kama fulani aishai kulipia, system iweze kukumbuka kwamba huyu aishai kulipia, huyu aishai kujiunga na sisi. So itakuwa inaweza ku remember. So let's keep seeing what is happening. So umeona imetengeneza zote zile nani zote ambazo nataka. So umeona kwenye schema imetengeneza SQL. SQL nataka nione kuna nini huko. So ukitaka kuona kuna nini una click. Umeona? So imeona ina create database if not existing. Database imeita feed donations ndo database. So ukija kwenye XAMPP ukaclick kwenye admin, inabidi tuone hapa isha create database huku. Okay? So itakuwa isha create database. Let's check. Okay? So database inabidi iwe inaitwa feed donation. Tukikuta hiyo feed donation database ipo existing, basi tunaamini kwamba everything is working fine. So kumbuka bado this video is sponsored by RodLine Hosting, guys. So if you have a project in mind unataka kuweka online, then RodLine Hosting is the best choice for you kwa ajili ya deployment. So ngoja tuone imetengeneza table ambazo it's a database. So inaendelea hapa. So imetengeneza data config.php, umeona ishaanza. Then config db .php, sawa, ishafanya fresh. Then huku bado inafunguka. Kwa hiyo what you do ni uipe time, itafanya kazi yote huku, itafanya kazi yote huku. Umeona inaanza kurun sasa. You don't need to know what is happening behind. What you need to see is generate concept. Ukisha generate concept, ina maana AI ita transform concept yako iweze kuwa reality sasa, yani iweze kuwa project yako iweze kuwa the way unataka. So this is what is happening here. Umeona? Yep. So okay. So bado inatengeneza projects hapa, DB database imesha create database, imesha run configurations hapa, imetumia classes. Umeona imefungua class ya database private. So umeona, you don't need to know what is happening, but you should know what is you want, yani unachokihitaji kideliver at the end. Nadhani hiyo ndio inakuwa ni ya msingi. Kwa hiyo feed donations, okay, haijatengeneza database hapa, but sometimes inaweza ikawa inatumia SQLite. Kwa hiyo hamna haja. Kama inatumia SQLite, ina maana ita include database within kwa kutumia SQLite bila ku create database manually kwenye XAMPP. Okay? Yep. So let's keep pushing. Kama unafanya hii bila kuongea kama mimi ninavyoelezea, it can take you like inaweza ikachukua muda mfupi sana kama nusu saa mpaka dakika 40 kukamilisha kila kitu, lakini because I'm recording, that's why it may take some time, but kila kitu kitakuwa poa. So tuangalie what is really going on. Bado inafanya coding, so ina update task hapo. Okay, so ina update task, ngoja tuipe time kidogo. Okay, so inatengeneza donation model.
Yep. So unachofanya ni ipe muda iweze kukamilisha kila kitu. Ikishakamilisha kila kitu sasa, sorry, nakamilisha kila kitu ndo tayari sasa utaanza kutesti vitu kwamba ja, kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko fresh. What I need, what I wanted, is it actually everything is working fine and or what? Kwa hiyo utaangalia. So unaona hapa imeshatengeneza some files. Ukiangalia hapa kuna config na kodi zake za configuration, feed donation root, localhost. Kumbe imetumia nani? Imetumia XAMPP. So inabidi tupate access ya hii kwenye XAMPP, haina shida. So itatengeneza public donation public index.php. Okay, so imeleta kwenye donation public, yeah, okay. So kwenye public hapa inatengeneza folder index.php, utaiona hapo hapa hivi. Hapa inafata maelekezo ambayo yametoka kwenye ChatGPT. So kama umechati vizuri na ChatGPT, that means huku itaweza kila kitu kitakuwa kinafanya kazi very very well. Hamna haja ya kusema kwamba kuna kitu kitakuwa kinasumbua, hapana, kwa sababu maelekezo yote ya what is needed yanakuwa yanachukuliwa tayari kutoka kwa ChatGPT. Lakini pia umeona kwa mfano hapa imedefine Pesapal consumer key, API key zile ambazo tumeweka. Kwa hiyo inaweza ikazichukua automatic ikazifill. Lakini kama utahitaji iwe na option ya kukupa sehemu ya kuzifeed na kuzisave kwa kutumia environment section pia, that is possible, you can do that. So umeona hapa imetengeneza ka front end fulani hivi kwa kutumia HTML, umeona? Yep. So imefuata maelekezo yale yale ya kutumia Tailwind. So tuone hapa kwenye CDN kama umetumia Tailwind hapa juu. Okay. Okay, make donation style. Okay. Yep. So inaendelea kutengeneza public checkout, inaendelea kurun checkout. Kwa hiyo unachokifanya inaangalia maelekezo ambayo yapo na yenyewe inachokifanya. Kwa hiyo hapa imetengeneza create a checkout handler, isha create a checkout handler. Na hizi zinazofanya kazi zinakuwa na task. Yaani AI inavyofanya kazi sasa hivi ina generate kwanza task. Ukipa kazi inaigawanya into various task, then hizo task sasa zinaanza kufanyiwa kazi. So kwa mfano kwenye hii project yetu umeona ilikuwa na imegenerate task 10, lakini mpaka sasa ishakamilisha task 9. Bado task moja tu. What is that? Create a callback handler. Okay? Sawa. Hiyo ndio imebaki, lakini zilizobaki nyingine zishakuwa handled. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo let's give it some time iweze kumalizia hiyo callback handler, then baada ya hapo sasa ndo tunaweza tuka test sasa project yetu kuona kila kitu kiko fresh, kila kitu kinafanya kazi. Okay? Kama kila kitu kinafanya kazi, mambo yanakuwa yako vizuri. Okay? Yes, so let's give it some time. Okay. Okay, yes. Bado inamalizia hii ya thank you page. Okay. Okay, so inatengeneza IPN. IPN kwenye API za Pesapal nadhani huwa ni very essential. Na kingine ambacho unabidi ukijue, kwa mfano nani, uzuri wa API za Pesapal kwa uharaka zaidi huwa wanatumia iframe. Iframe ni ile system ambayo inakuwa ni direct checkout kutoka kwao. Okay? So ukipata ile system ya direct checkout kutoka kwao inakuwa ni rahisi sana. Okay? Inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo yep. Okay. Updating status bado, kumbe kuna imeongeza task, kuna task bado. Create readme ya. Nadhani create readme ndio itakuwa ya mwisho. Readme ndio kuonyesha maelekezo ya project yako nzima, inafanyaje kazi, kila kitu kiko vipi, kila kitu kimekuwa organized ni vipi, Nadhani hiyo ndo inafanya kazi namna kama hiyo. Okay. Yep. Inafanya kazi namna hiyo. So ina create readme. Okay. Create readme with setup instructions. Okay. Okay. Updating status. Okay, task complete. Umeona? Ikishasema task complete itakutengenezea, ikishamaliza inakupa ina run project. Ita run project uweze ku preview, yani uweze kuiona live. Okay? So project imekuwa started hapa, ngoja tutembelee hapa. Ah, kia Mungu. Hey, umeona? Hii AI tajiri, hii AI ola, ogopa sana. So make donation 10 one time, monthly, labda monthly, enter your first name, weka email yako, kila kitu. Make this donation anonymous. Ukiweka donation anonymous ni ile mtu ana donate bila kujulikana. Then tukiclick hapa inabidi Selcom iload. No, na Pesapal inabidi iload. So click, imegoma. Safi sana. Ikigoma sasa unachokifanya una screenshot hii error. Ukipata error tu una screenshot hii error, unakuja kwenye TRA unaipaste hapa. Okay, pap. Ukishaipaste hapa, umeona? Una send. Itaangalia hiyo error, itafikiria, then itakwambia what is the problem. Umeona inasema I can see the fatal error in checkout file. The error being indicated utilize get post data method is being called but does not exist. Let me fix this by checking the utility .php util.php to correct this. I can see the issue. The error shows that the call utility nini, but the actual method name is okay. Yeah, so ishafahamu hapo. So itafix hiyo option, itafix hiyo issue, then itakwambia kwamba imefix. Okay. Okay. Yep. So let's just give it some time. Itaangalia kwenye checkout mstari kuanzia kodi 30 mpaka 50 ndio kulikuwa kuna changamoto. Then kwenye checkout itacheki kila kitu kama kiko fresh kulingana na error ambayo tumeipata. Okay. Okay. Yes, so imemaliza, imesave, inatuambia tu preview tena. Kuletea preview web page. I've fixed it, umeona imefix na inakwambia imefix nini. So tutarudi kwenye hapa hivi, tutarudi hapa, tuta refresh, then tutachagua 10,000, alafu tutachagua mimi sitaki nijulikane, anonymous, then proceed. Fine, tumepata error tena. Sasa ukipata error, we just screenshot, usianze kufikiria what is it, screenshot afu rudisha tena kwenye TRA. Just ipe hiyo error ambayo umeipata. So in this case nita paste hapa. Okay. Okay, so itaangalia error. This error indicates the validate amount method expects string but we are passing float. Okay? Yep. So itafix tena. Okay? Itafix tena. Yani you don't use anything. Usitumie akili nyingi, nguvu nyingi. Okay? So itafix tena. So itafix badala ya string iwe inatoa what is needed. So imefix tena hapo hiyo error ambayo tulikuwa tunaipata. So tutarudi hapa, tuta refresh, then nita click hapa, tutachagua anonymous, then nita click continue to pay. So inaleta tena error, sawa. So what is this error? Tutachagua tena hii error. Kwa sababu error inakuja ina indicate what is the cause of the error. So tutaipa hii error tena. Umeona? So nitaipa hii error hivi. Okay. So itaangalia error inasababishwa na nini. Okay. So itaangalia hapo, itacheki hiyo error, donation model. Okay. Sasa hapa ni kama inakuwa inafanya corrections ya changamoto ambazo tayari zipo. Okay. So hapa ni corrections ni kufanya inafanya. So itaangalia error, itafix error. Okay. So itaangalia, I can see the issue value problem is that the checkout.php amount variable is a float converted on line 45, but the donation model create method expects a string for validation. Let me fix. Umeona? Yep. So inaangalia ina Ina fix. Umeona? Very very easy. Inaangalia alafu ina fix. So ita run tena, ita save, itaangalia all associative links ambazo zinasababisha hiyo error. Okay. Then ita fix tena. So hivyo. TRA wanachokifanya uzuri wao ni kwamba wana hii nani yao. Hii tunaita preview yao, ambayo hii preview yao inaweza kukusaidia kuwa ina preview yenyewe afu ina fix yenyewe bila hata kuwa una copy au una screenshot picha unakuja unaziweka hapa. Okay? Yep. So okay. Let's just give it some time. Itaendelea kufanya fixing. So ukiklik hapa unaweza ukaona ina fix nini. Kwa mtu anaweza kusema mbona inazunguka? No, inakuwa inakuja huku ndio inaangalia na inafanya changes. Kwa ikimaliza kufanya changes huku itakuonyesha kwamba imefanya changes gani na wapi na wapi na wapi. Okay? Yep. So nikiklik hapa naweza nikaona, umeona imefix hapa hivi. Kwa hiyo nishajua imefix hapa hivi. Imetoa hii, imeweka hii. Okay? So ita generate tena, ita save. Okay? So auto accept. Haya, auto accept ni kwamba kama imefanya changes nimeiruhusu automatically iweze kusave. Okay? Sasa imemaliza, turudie tena. Turudie tena, tu refresh. Okay? Refresh. Check hapo amount, tuseme one time. Okay, tumeweka as anonymous, proceed to payment. Error, tumepata error hapo juu. Umeona kwenye error is equal to 1. Okay? So unaweza sometimes uka inspect hapa ukatumia console. So niki click tena nikajaribu ku make payment. Okay, nikajaribu ku make payment, nita click hapo italeta error is equal to 1. So nitachukua, nita screenshot hii hapa, hii hapa. So itaangalia what is printed from the console, itaangalia why do we get error, error is equal to 1. So naweza nikaweka hapo ili kuwa more specific. Naweza nikaja nika copy na hii link, nikaja nikaiweka kwenye TRA, hii link ya error is equal to 1. Yep. So inachokifanya ita analyze hiyo picha, itaangalia kila kitu, then itajua kwamba why do we get that. Okay? So itaangalia tena kwamba kila kitu kinaonekana kiko vizuri, lakini kuna error, changamoto moja ambayo ina pop up hapo. What is that error? Okay? So search for code base error. So ita search, ita search, ita search, ita think, ita search, ishaipata kwenye index.php. Then itatuambia why do we get that and how to fix that. Okay? Yep. So kwa mfano click kwenye open, utaona error ilikuwa inaonekana hapa. Yep. So ita think, ita fix, lakini itatuambia why do we get that error. So kila kitu kinakuwa under control, okay? Under control. Hamna kitu kinakuja tu by magic. Yep. Yes, so itaendelea automatic, ina auto save, ina auto update, ina auto accept. Kwa hiyo you can have your cup of coffee ukiwa unasubiri imalizie. So thinking, okay. Yep, so imesha preview tena. So unaweza ukatumia hata hapa, sio mpaka uende kule. Kwa hiyo unaweza nikatumia hata hapa. Nikachagua one time, nikachagua anonymous. Hii ni browser kama browser nyingine. Kwa hiyo nikiklik hapa, invalid insecurity, invalid security token, error, invalid security token. So ngoja tutumie huku ndio itakuwa rahisi ku debug. Kwa sasa nitaacha hii hapa console ikiwa on ili tuweze kuona. So nitacheki hapa. So nitacheki on time, nitacheki markers hiyo, nita click create. Bado tunapata error is equal to 1. So nitakuja hapa, nitaipa hivi. So naweza nikaiambia okay. Yep. So kitu kingine before sijasahau, I'm really sorry. TRA ina model tofauti. Kwa mfano hapa mimi naweza nikailimit itumie Claude Sonnet 2. So naweza nikailimit kwa kutumia Sonnet. Mwanzo nilikuwa natumia auto. Nitaiambia still we get this error. Please, please be smart.
Be smart and let's fix this. Okay, so niambia bado unapata the same error, so be smart na fix hiyo error. Itaangalia, I can see the error, failed to create donation record, please try again being displayed. This is a suggestion that issue with the database. Yes, database is haiko created, so create database if not existed. Ime run, imegoma hii. Database haipo kweli, nimeona imegoma ku create database. Okay, so kama ikigoma tunaweza tuka create database manually, hamna shida. Hapa imekubali, imefurahi, imekubali, imefanikiwa, imefanikiwa. Itatengeneza table, itazi insert kile kitu inaweza fanya kwenye terminal. So ita insert data kwenye database. Kwa hiyo na maana sasa hivi tukija kwenye XAMPP hapa, na maana itabidi tukute database imekuwa created. Iko wapi? Still not yet, wait. Ita create database tu. Umeona imepata changamoto, umeona changamoto, ita run command tena, eh. So ikigoma kutengeneza database automatic, okay, mbona kama ishatengeneza, ngoja tuone. So itatengeneza database yenyewe. Kwa hiyo kama kuna changamoto ya create database, hii hapa isha create, ime create automatic. Yeah, yes. So database yetu hii hapa, donations inaitwa table ni donations, ambapo inaonyesha merchant reference nini hapa, kila kitu kiko super. Umeona hapa ishamaliza pia huku kila kitu kiko fresh. Database yetu tunayo, kila kitu tunacho hapa. Kwa hiyo ina maana ambaye ataweka hapa data zake inabidi ziwe saved kule. So nita refresh tena hapa, itaniandikia an error occurred which we were trying to check out. Hamna shida, ngoja to create key button. Okay, set URL donation, throw error 140. Okay, yep. So okay, bado inapata error, so naweza nika check hii. Okay, yep, hii hapa. Yes, so let's add again this error here. Okay, so itaangalia kwamba set URL shida ni nini, itaangalia, then I can see the error checkout.php online hiyo. Let me check configuration and fix it. Itaangalia, yani very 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 simple guys. Ukiwa unafuata instructions, umeona, I can see the issue, the error show that the site title contains undefined line of on line 104. Kwa hiyo itakuwa ishajua kwamba kuna sehemu kuna changamoto. Click hapa ndio itakuonyesha hapa. Umeona? Yep, so inakuonyesha kuonyesha hapo kwamba kuna shida ya URL na vitu kama hivyo, kwa sababu URL ndio inatumika kwa ajili ya kuredirect kwenye iframe ya Pesapal. So kama haipo, nadhani lazima ilete errors kama tunazoziona hapo. Yep. So utaipa time kidogo tena ita load. Okay. Yeah, so ita load hapa, itatengeneza tena, itacheck kwenye IPN, lakini pia itacheck all pages ambazo zinaonekana kama zina changamoto hivi. Pages zote ambazo zinaonekana kama zitakuwa zina changamoto inaweza ikacheki alafu ika fix. So that's what is happening. Okay. Okay, public IPN. Yep. So ukiwa unafanya hivi kama how you don't speak like how I'm teaching, ni kwamba this can handle everything bila hata too much time, kwamba the way tunafanya hivi, kwa sababu maelekezo mengi inakuwa ishapewa na GPT. Kwa hiyo asilimia kubwa ya vitu vingi vinakuwa vinafanya kazi. What is remains ni hivi vitu vichache vichache, kama unaona ina fix kama hizi set URL, thank you page and stuff like that. Okay, so ikishamaliza ndo inatupa option ya umeona. So umeona inatengeneza pia hizi system za email. Hii sitaizungumzia, lakini kama Future unataka kuweka business, kuweka email ziweze kutumwa kwa mtu, hello, asante kwa donation. Yeah, you can do that as well. It's not a bad thing. Lakini kwa sasa sisi tunatazamia hii kitu ifanye kazi. So imemaliza, ina preview. Sasa hivi hakuna error yoyote. So let's come back here to refresh. Sasa hivi hamna error. You should not see this error. Yeah. Hii error ni kwa sababu hatuja bado tuko kwenye directory ya error. So hapa hatuna error yoyote. So nita click hii, nita click one time. Okay. Nita click donation, donate as anonymous, nita click process payment. Okay. So process payment inasema code to undefined. Okay. So bado kuna some issues. So kama imegoma, naweza nika switch mode hapa, nika activate GPT-5 high. GPT-5 high inachokifanya sana sana huwa kwanza inafikiria, yani ikija kusolve tatizo hili inafikiria kama kuna any other thing that inaweza ikawa the cause of the problem. Kwa hiyo ikisha scan ikaona kwamba okay, shida iko wapi, inaweza ikasolve kwanza. Kwa hiyo ukiangalia ChatGPT inachofanya kwanza inasoma, umeona, inasoma. Kwa kama kitu kikigoma tumia ChatGPT, GPT-5, umeona. Itasoma, itafanya, itagenerate concept, itasoma, itagenerate concept, itasoma, itagenerate concept, itasoma, itagenerate concept. At the end ndio inakuja kukupa jibu sasa kwamba what should be done. Okay, so umeona hapo inasema fix the code base issue I see. Yani hapo inafikiria hapa, then ikishamaliza kufikiria ndo ina fix. Umeona? Oh, inafikiria hapa tena. Yes, so ina fix. I can see the checkout error is resolved using sawa. Imeshamaliza hapo. Okay, so itasema I see the error in your screenshot, imemaliza. Kwa hiyo turudi huku tuangalie, isha fix yenyewe. So tu refresh hapa, tu test tena. Tap, click tena hapo. Ready to create payment options. Okay. Yep. So hiki kierror kimerudi. Ngoja ChatGPT iangalie. So ChatGPT inaweza ikacheki hapa, lakini pia kuna hizi tunaziita hizi zinakuwa zina run kwenye terminal, nikaiwekea hapa, lakini pia nikakopi na hii URL, nikakopi nikaweka hapa. So itasoma kila kitu, lakini itaona kwamba kuna error, then itaangalia why, kwa sababu kwenye database pia tumesha connect na database, lakini inaweza ikawa kuna changamoto inatokea kwenye database, kwa sababu tukirefresh hapa nakuta hamna mwamara wowote ambao ume reflect huko. Yeah, mwamara umekuja, umeona umekuja merchant reference 10,000, tumeselect 10,000 one time, pending. Umeona miamala inafika huko kwenye database. Kwa hiyo kutoka kuna kitu kina stop redirect kwenye Pesapal. Hiyo ndo ChatGPT hapa inafanya, inaangalia kwenye error. Umeona imeingia kwenye app logs, error logs, inaangalia kwamba kwenye error logs why do we get the error. I've reviewed the Pesapal client, now inspect the checkout order submission and error handling to find why order creation still fails. Okay? So ita take some time tena, ita load, itafikiria tena, then itaanza kufanya inspection tena one section by section kuangalia why do we get error. So I need to run another but since PHP dev server is up, let me preview the page. Sawa. Configure, finalize. Okay, I'm going to scan the error. Yeah, so it will scan. After that, you can remove the development override, download. Okay. Okay, ngoja tuone hapa isha fix. Inabidi turudi kwenye hii directory ambayo haina mambo mengi, tuchague 25. One time, make as anonymous, check, click. Okay. Sasa hapa kunashindwa kuload kwa sababu ya security issues ambazo ime mention hapa. Optional but not recommended. What you can do, submit a donation form again. It should obtain Pesapal authentication. Register IPN, create an order and redirect to check out to Pesapal. So ngoja tutumie hii redirect hapa.
So nita paste hii hapa, nitasema use this. So inachofanya ina create order, alafu ina direct kwenye page ya Pesapal. Pesapal ina process payment, alafu inarudi, kwa sababu hivyo ndo inavyofanya kazi kwa kutumia iframe yao ile. Yep. So let us give it some time again. I not see the reference. Okay. So itasoma, yani ChatGPT inachokifanya inasoma kwanza. Okay. Yep. So ukiwa unafanya kitu unaona kitu kina fail, kile kina fail, unachokifanya unakuwa una switch his model. Umeona tuna model kibao kwenye TRA. No switch model, switch model. Ikishindikana una click hapo kwenye max mode. Hii max mode inatumia maximum nguvu maximum, lakini sasa zile token zinakuwa zinaisha haraka, lakini hiyo ndio inakuwa inaweza ikasolve complex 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 project. So imefix hapa, imefix. Okay, imesema sasa hivi ina create order afu ina redirect kwenda Pesapal. So tutest tena. Tap. Okay, so click, still we get error. Ngoja tuangalie kwenye console. Okay, so ready to create payment order, try again. So naweza nikaiambia hivi, naweza nikaiambia why this error. So naweza nikaja hapa, why this error while I can see a database has payment information. This should redirect a user to Pesapal iframe for payment. Okay, for payment. Sasa hii ndio nilikuwa nasema kwamba hakikisha unajua unataka nini. Yaani unajua, kwa mfano mimi hapa najua hivi. Kwa hiyo nitaiambia kwamba mbona inaleta shida na wakati nina expect hii mtu akiclick iweze kumpeleka kwenye Pesapal na aweze kulipa. Kwa nini ina load inakaa hapo hapo? Why do I see that? So ukiuliza technical questions kama hiyo, ita take time tena, ita load, itaenda kuangalia kwenye error log, itachimbilia kwenye database. Umeona imeingia kwenye database, imeangalia user, kila kitu imecheki hapa. Unaweza ukacheki hivyo kupitia terminal, lakini pia itarun command complete, imeona. Then what next, itaanza kufikiria sasa kuangalia why do we get error. Okay, so itaangalia I adjust the configurations, I need to change the app URL from here since the dev labs on portal I see Pesapal. Okay, sasa okay, kuna kitu na mimi nishagundua hapa. Hii imerun kwenye port fulani hivi, lakini sisi tunaweza tukarun kupitia locally. Ngoja tuone ikikubali. Ikifail tujaribu kutumia ile localhost slash ile ambayo ni normal URL kwa ajili ya localhost. Kwa hiyo tutatumia hiyo approach tuone. Kwa sasa kwa hiyo tuipe alternative tuone the way inavyofikiria kujibadilisha hapa, tuone kama itabadilisha namna kama hiyo. Lakini sometimes pia unahakikisha kama API key zako ziko fresh. Zile API key na secret key ambazo tumezichukua huku ziko sahihi. Okay. Ziko sahihi. So inabadilisha kwenye configurations hapo. Badilisha kwenye configurations. Okay. Okay, so inaanza kutoa all unnecessary apps, refresh the token. Itaanza kucheki vitu ambavyo havihitajiki. Tuta delete hizi nani ambazo hatuzihitaji for now. Okay.
Yep. So improve the order. Here is what's going on and how to fix this. Okay, so nitaiambia fix now. So fix everything, everything. So ikishafika hapo tunaweza tuka, okay. So ikisema kwamba kuna shida, inaweza ukaipa kwamba itatua hiyo shida, then ikishamaliza kutatua hiyo shida inaendelea na next stage. So hapo hapo inaangalia, ina fix, ina fix. Okay, ngoja tu test sasa, inasema isha fix. Okay, ngoja turudi hapa. Yes, so nita go back one step. Okay, port ime stop. Localhost refused to connect. So nitaiambia localhost refused to connect. Localhost refused to connect. Okay, refused to connect. So itaangalia, itarun tena localhost hapa. So unaona sasa hivi nita switch tena to Sonnet 4 kwa command nyingine ambazo zita run from now on zitakuwa powered with Sonnet 4. Okay. So yep. So sometimes inaweza ikachukua muda kulingana na uzoefu wako hasa kwenye kutatua hivi. So ngoja niambie hivi, ngoja nitumie what if I use a normal local host access ambayo ni hii. Ngoja niulize, yani tutumie ile localhost/donation/public ambayo yeah, isitumie hizo port, umeona, isitumie hizo port, yani irun kwa kutumia ile local host link, namaanisha kama hii ambayo inakuwa ni localhost/donation/public. Ngoja tuangalie. So sometimes kama haujailimit AI inaweza ikaleta miayusho, yani inaweza ikaleta mambo mengi. Umeona? Umeona inasema much better for server approach, sawa. Sasa hivi yep. Yeah. Yep. So yeah, kwa sababu unaweza kukuta uko kwenye local environment lakini ina run command kwenye URL za live server na wakati bado tuko kwenye local environment. Kwa hiyo ndio maana nasema what if tukitumia hii hapa, tuache kutumia ile preview ambayo imekuwa imetengenezwa yenyewe na AI yenyewe, yani ambayo imetengenezwa yenyewe na AI. Kwa hiyo let's see, let's check what we are going to get. Okay, let's check. So ina modify ili folder, ina modify ili folder ya debug.config, okay, config.php, what is in here. Okay, so kwenye redirections, yeah, kama system yako ina run kwa kutumia redirect, halafu sasa hauna proper URL for redirect, lazima upate changamoto. So hiyo ndio changamoto ambayo tunaipata hapa. Ina maana inabidi tupate access nzuri ya kuredirect kwenda kwenye project yetu ambapo ipo. Okay, yes, so umeona hapa imesema hivyo, checking current credentials. So okay, so itasema login you need to do, au API key hazijawekwa, ngoja tuangalie. Okay, yep. So inasema update the credentials. Okay, tell us no problem, sawa. Once the Pesapal credentials valid donation should successfully direct Pesapal.
So mi nitakuja hapa nitaiambia these are live credentials. Hii hapa, hizi hapa. So nitapaste hapa, nitasema update, okay, update live credentials, update live credentials. Ita update kama ilikuwa inasingizia changamoto ni ku update, so itasingizia, ita fix hapo, ita update hizo. Yes, sawa. Okay, so okay, it's okay, sawa. Sasa imesha complete almost everything. Okay, you see the issue, the error log still shows invalid consumer secret key or provided error, which means credentials provided are the same as one that we already in configure. They are not working with Pesapal API. I see the issue mentioned the live credentials, but your configuration is still pointing to sandbox URL. This is mismatch causing invalid consumer. Umeona? Yep, umeona hiyo changamoto uliokuwa nayo? Sisi hiyo inabidi uwe makini sasa next time. Ukiwa una run project kwenye live, tunatumia live APIs alafu tunatumia sandbox, inakuwa ni ngumu. Umeona? Kwa hiyo sisi project nzima ina run kwa kutumia live API, alafu architecture yetu ni sandbox, lakini API zetu ni za live. Ndio maana ulikuwa unaona tunapata hiyo error. Kwa hiyo tunaweza tukatesti sasa. So nitakuja hapa, badala ya kutumia hii nitatumia ile localhost slash donation. Donation ni jina la page kama unakumbuka, ni jina la folder. Donation, donation, donation. So nikisearch hii inabidi localhost slash donation. Ya hapa sawa. So kwenye public hapa ndo tunapata hii project yetu. Kwa hiyo tukitest hapa, click hapa. Yep. So you see hapa inakuwa imekubali. Yep, so hapa inakuwa imekubali. Ukishaona iframe imeload ya Pesapal, hapa inakuwa inakubali. Ambapo ukiweka Visa inakubali, ukiweka Mixx by Yas inakubali, hii hapa inakubali. Sasa wewe unachokifanya ni kwamba wewe ndio utapangilia muonekano wa hii iframe ionekane vipi, wewe ndio utapangilia. Lakini ukisha click hapo, ina maana hapa tukijaribu kulipa kwa kutumia system yoyote hapa tayari. Ukiwa una integrate Pesapal ukaona umefikia hii level tayari wewe umemaliza. Unachofanya ni kuconfigure hizo endpoints na kila kitu kaenda fresh. Kwa hiyo umeona hii ilivyokaa. Kwa hiyo kwa mfano tukibonyeza sasa hivi 500,000, tukibonyeza make payment, sasa hivi bado ina load kwa sababu hatuja complete payment. Umeona? Yep, so I think everything is okay now. Tukitesti hii hapa 500,000, make anonymous, proceed to payment. Hapa imefail kwa sababu ya bado ina load ile APN, okay? Yep. Lakini up to now unaona kwamba inakuwa imeshakubali. So ukiwa una chat na AI kama unavyoona, ina maana unaweza ukatengeneza projects nyingi, au unaweza ukawa na ihoji ikawa inafikiria alafu inafanya kile kitu ambacho wewe umeinstruct ifanye. Okay? So the more una instruct, the more inakuwa more smart na the more inafuata maelekezo. So umeona kama hapa nimeclick tena, imekuja imeleta shilingi 25,000. So ina mtu anaweza kuweka hapa namba ya simu, then ita pop up kwenye simu kutumia Mixx by Yas au Airtel, lakini pia kutumia Mastercard, Visa pamoja na American Express. Kama una account ya Pesapal ambayo ina hela, unaweza kutumia pia hiyo kulipia. So this is how it works, friends. I hope you have enjoyed. Nadhani this is how things should be. Umejifunza mambo mengi, so thank you for watching. Let's meet into another video. Remember to follow RodLine Hosting kwa ajili ya kuhost. Yani ukishatengeneza project yako kama hiyo, Na maana kazi iliyobaki ni kuiweka live au online kwa kutumia RodLine Hosting. Thank you for today. Let's meet into another video.